Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, aliyetupa tena siku ya leo na tukaweza kuiona. Leo hii tena tunaingia katika tafakari yetu ya asubuhi ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 30 ambayo Bwana ametupa kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 17. Itasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, Ee Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno. Nimenuia kinywa changu kisikose. Tunaona Zaburi hii mtunga Zaburi ameiandika akasema, akimsihi Bwana aweze kusikiliza kilio chake. Mtu huyu alikuwa katika uhitaji ama katika dhiki, na akawa anapeleka sasa haja ya moyo wake kwa Bwana, akimwambia Bwana asikie kilio chake, aweze kutega masikio yake katika maombi hayo ambayo ameyapeleka mbele zake. Na akatamka neno hapa kwamba yasiyotoka katika midomo ya hila. Tunajifunza kitu hapa ya kwamba tunaweza tukawa tuna matatizo katika maisha yetu, tunaweza tukawa tuna shida zinatukabili, tunaweza tukawa tuna vitu ambavyo vinahitaji msaada kutoka kwa Mungu, na tukaingia katika maombi ili Bwana aweze kututendea. Ni jambo jema na ni sawa na ni sahihi, kwa sababu ndiye Mungu tunayemtegemea. Lakini kuna kitu tunapaswa kukiangalia kabla sijaenda mbele zake Bwana. Ndio maana tunaona mtunga Zaburi ametoa neno lake hapa akisema, anaanza kumwambia Bwana usikie, yani yeye Bwana usikie haki. Yani anamwambia aisikilize haki kwanza ya kilio chake, kwa maana kwamba katika kilio chake Bwana huchunguza na maisha yetu. Tunapokwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuhitaji, yeye kama mpaji wetu, yeye kama kimbilio letu, yeye kama Mungu wetu, yeye kama majibu yetu, kuna kitu ambacho Bwana anakiangalia. Ndio maana akasema hapa yasiyotoka, yani maombi hayo anamwambia Bwana atege sikio lake, lakini ayasikilize maombi yasiyotoka katika midomo ya hila. Kwamba mtunga Zaburi huyu alijua kabisa kwamba Mungu anawasikia wenye haki, na akamwambia aisikie haki yake, kwamba katika kumsikiliza aangalie na nafsi yake, aone kama iko njia, yani achunguze na nafsi yake, achunguze na maisha yake. Sio kwamba asikie tu kile ambacho ninachokipeleka. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hata katika hicho ninachokipeleka, inawezekana hata katika uhitaji nilio nao, katika kupungukiwa kwangu, katika shida nilio nayo, yamkini kuna kisababisho ambacho chatokana na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana mtunga Zaburi akawa anamtaka, anamwambia Mungu aiangalie haki yake katika hilo, ili kwa maana yeye alikuwa tayari ameingia kwenye rehema na kuomba rehema kabla hajapeleka haja ya moyo wake. Kwa hiyo akawa anamsihi Mungu aiangalie haki yake katika hilo. Na haki yake Mungu katika hilo ni pale mahali ambapo atayasikia maombi yangu ama atayapokea maombi yako yanayotoka katika midomo isiyo na hila. Kwamba yamkini nimeyafanya makosa, mimi ni mtu ambaye ninaona wivu kwa wenzangu, ninachukia ninapoona mwenzangu Mungu amemuinua, sioni furaha ninapoona maendeleo ya mwenzangu, sisikii raha Ninapoona mwenzangu amekaa vizuri. Hizo ni hila. Hila manake ni kufanya hiana kwa mtu, kumwonea ubaya katika kile ambacho Bwana amefanya kwake. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo twapashwa kutengeneza nafsi zetu, kuangalia nini ambacho kimekaa vibaya katika nafsi zetu kabla ya kupeleka haja ya moyo wangu kwake. Maana pamoja na kwamba nina uhitaji, lakini pia Mungu anaangalia maisha yangu, na katika kuyaangalia ndiposa aweze kujibu, na ili basi aweze kwenda na kutazama na kunijibu, nafsi yangu iwe imeondokana na hila. Na nafsi yangu kuondokana na hila si kwa njia nyingine, ila ni kwa njia ya rehema. Nafsi yangu niisogeze mbele za Bwana na kutengeneza, kutubu, kuungama, kutafuta, kutaka kupata rehema kwake Mungu, na neema yake iweze kunitosha katika hilo ninalolipeleka kwake. Kwa hiyo Bwana ni mwaminifu, na uaminifu wake ni ngao ya maisha yetu. Na katika hilo tunaona katika mstari wa 15 katika Zaburi hii ya 17 anasema, bali mimi nitakutukuza uso wako katika haki. Mwanzo amemwambia aisikie haki na kusikiliza kilio chake. Mwisho anamwambia, mimi nitakaa mbele zako, mimi niutazame uso wako katika haki, kwamba ninapotaka kujihudhurisha mbele za Bwana niende kwake katika haki yake, niitafute haki yake katika kujihudhurisha kwangu. Ninapotaka kuutazama uso wake, niangalie haki yake iliyoko ndani yangu. Anasema, niamkapo nishibishwe kwa sura yako, kwamba ninapoijua haki ya Mungu itanipa mimi kwenda mbele zake na kukaa mbele zake katika kumtafakari yeye, katika makuu anayoyatenda, katika mema anayoyafanya. Itanipa mimi kukaa mbele za uso wake, kwa sababu rehema ndiyo inayotusogeza mbele za Bwana baada ya yale ambayo yaliyokuwa yanatuzunguka ambayo sio mema, hayafai mbele zake Bwana, kuwa nimesha yapeleka kwa njia ya rehema. Kwa hiyo rehema inanipa mimi kibali cha kukaa mbele zake Bwana, inanipa mimi nafasi ya kumjua Mungu katika maisha yangu, na ndiposa niamkapo asubuhi nitashibishwa na sura yake, nitauona wema wake. Ile ninapoianza siku nitaona uzuri wake. Ile ninapoianza siku, ni hata siku hiyo sasa, katika kushindwa kwangu, hila zitakaa mbali na mimi, kwa sababu nimeuona uso wake asubuhi, nimeamka na Bwana asubuhi, nimeianza siku na Bwana asubuhi. Kwa hiyo siku yangu nakuwa nimeiweka wakfu na kuikabidhi mbele za Bwana. Kwa hiyo maisha yetu tuwe waangalifu katika jinsi tunavyokwenda mbele za Bwana. Tusitazame katika yale tunayoyahitaji tu, tukajua kwamba Mungu ni mwema, kwa hiyo yeye atafanya. Hapana, tuangalie na upande wa pili, naye huangalia na kuchunguza mioyo yetu, kwa sababu ni Mungu anayekaa katika haki. Na nikatamani basi kila inapoitwa leo, ninapoiona siku, niwe nimeshibishwa na uso wa Bwana, maana nitashibishwa na uso wa Bwana katika haki yake, katika haki yake. Ndio maana nasema nikutazame uso wako katika haki. Kibali cha mimi kukaa mbele zake nikitafute kutoka kwake, ili niweze kuuona uzuri wake ukiwa mbele yangu, uso wake ukiwa mbele yangu, ukinitangulia katika kila ninachokifanya, katika kila mwendo ninaokwenda nao siku hiyo. Na wacha siku ya leo ikaumbike kwa sura hiyo katika maisha yetu. Wacha siku ya leo ambayo ni asubuhi njema ambaye Bwana ametupa tafakari hii, wacha ni utazame uso wake Bwana katika haki yake. Wacha ukautazame uso wake Bwana katika haki yake. Na wacha katika saa hii ambayo Bwana amekuamsha, ametupa neema ya kuiona siku ya leo, wacha tushibishwe na uso wake. Tusishibishwe na yale ambayo tunataka kuyakimbilia. Hapana. Tushibe uso wake kwanza kwa kukaa katika neno lake, kukaa katika tafakari yake, kukaa katika kumwabudu yeye. Unapoianza siku ya leo, hakikisha neema yake Bwana inajaa kwako na kufurika. Hakikisha rehema zake zinajulikana kwako, zinaonekana kwako, ili wema wake ambao umetuzunguka ukapate kuachiliwa na kuweza kutenda kazi. Najitiisha chini ya mkono wako Baba yangu na Mungu wangu katika siku ya leo. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule, mwangalie kijana yule, mwangalie na mtoto yule. Kila mmoja anatamani kushibishwa na uso wako. Kila mmoja anatamani kukaa mbele zako auone uso wako. Lakini kila tunapotazama tunaona tabu zimetuzunguka. Basi ilikuwa ni kwa sababu ya kutokujua haki yako ilivyo mbele yetu. Asubuhi ya leo twakuja mbele zako kwa rehema. Namsogeza mama yule na baba yule, namsogeza kijana yule na mtoto yule kwa rehema zako Bwana, ukatuone kwa upya leo, ili siku ya leo tukashibe uso wako, tukashibe uso wako mpaka inapofika jioni Bwana, kwa neema yako utakayotutunza nayo tuwe tumeshiba, umejaa kwa wingi ndani yetu. Wacha neema yako ikatoshe katika mahitaji yetu siku ya leo, yasiyotoka katika midomo yenye hila, kwa sababu tumeitafuta rehema yako kwanza. Wewe ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayetengeneza, ni Mungu unayetujali, ni Mungu unayetupenda. Wacha siku ya leo tukaona upendo wako ukidhihirika katika maisha yetu. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiweka siku ya leo mikononi mwako, nikiibariki siku ya leo ambayo ni Jumamosi tarehe 30, nikiinenea mema siku yangu ya leo. Wacha siku ya leo ikajae faraja kutoka kwako, ikajae neema itakayotosha katika maisha yetu siku ya leo, ikajae ukuu wako utakaoonekana na kuthibitika katika maisha yetu siku ya leo, na ikajae wema wako ambao kwa wema wako unapotuzunguka Bwana, baraka zako zinatujilia na kutufikia. Wacha neema yako itoshe. Ni kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukianza siku ya leo pamoja na Bwana. Wacha siku ya leo ikakae mikononi mwako Bwana. Wacha maisha yetu katika siku ya leo yakakae mikononi mwako Bwana, ukajitukuze katika sisi, na ni katika jina la Yesu nimeyaweka yote haya mikononi mwako Bwana, neema yako ikatoshe. Asante Mungu wangu, napoiacha siku ya leo chini ya mkono wako ulio hodari, na ukatukuzwe wewe katika maisha yetu katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila mamlaka ya adui, namkemea yeye alaye baraka zetu. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu chini ya mkono wako, ukatupe kushinda katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini,